Muulizaji anasema ikiwa mwanamke aliyezaa mwenye nifasi hatotoharika mpaka ifike siku 40 na kitu au siku 50 ndipo anatoharika katika mimba zake tatu ziko hivyo. Je, huyu itamlazimu kusali baada ya siku 40 au hatusali kwa sababu ni kawaida yake? Jawabu ya wenye ilmu, wingi wa nifasi ni siku 40 kwa kauli inayotegemewa. Sasa ikiwa mwanamke huyu alikuwa na kawaida hapo kabla, na kawaida ni kupata siku maalumu katika nifasi chini ya 40, na haithibiti hiyo kawaida au ada isipokuwa kwa mimba tatu zilizokuwa mfululizo kwa kauli ya wengi, na kuna kauli mimba mbili, ya tatu anaanza kuhesabu kwamba kishapata ada iliyokuwa chini ya 40. Kwa hivyo ikiwa zimefululiza mimba tatu akawa anapata mfano chini ya 40, kwa mfano 30, na kwa sharti ziwe mimba tatu hizo ziko sawa zote, kajifungua mimba ya kwanza akafika siku 30 katoharika, na ya pili hivyo hivyo, na ya tatu hivyo hivyo. Kwa hivyo ya nne anachukulia kwamba ada yake ni siku 30. Na kuna kauli kwamba ni mimba mbili za mwanzo zikiwa sawa, ya tatu anachukulia kwamba kawaida yake ni hiyo siku 30. Kwa maana anasubiri zikishatimia siku 30, kama haijakatika damu basi anasubiri siku tatu alafu anaoga japo haijatimia siku 40. Huyo ni mwenye kawaida maalumu iliyokuwa chini ya siku 40. Na tumeshaonyesha kwamba kawaida thibiti kwa mimba tatu zilizofululiza zilizokuwa sawa sawa katika nifasi, na kuna kauli kwa mimba mbili, lakini ya wengi ni mimba tatu. Sasa huyu ambaye hana kawaida, yaani kila akijifungua basi anapata damu mpaka siku 40 au zaidi, basi hukumu yake yeye ni kusubiri siku 40 tu, kwa sababu kama wanaosema wenye ilmu, wingi wa nifasi ni siku 40. Kwa hivyo akitimiza siku 40 anatakiwa aoge na aanze kusali hata kama damu inaendelea, kwa sababu damu baada ya siku 40 inachukuliwa kama si ya nifasi, bali ni istihadha, kwa maana ni damu mbovu tu inaendelea kutoka, na kwa hivyo anaweza kwenda hospitali kujaribu kutafuta tiba. Lakini ikitimia siku 40 achukulie kwamba tayari imeshamaliza muda wake wa nifasi na aoge na aanze kusali, asisubiri hata kama damu inaendelea, ataipa hukumu ya istihadha. Wallahu a'lam.